Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La hamda illa lahu. Wa bismillah wala yusta'anu illa bihi. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala. Huwa subhanahu. Khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah man tamassaka bidinihi wajtahada fi mardatihi nalu sa'adata fi dunya wa sharafu almanazila fil akhirah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin wa man sara ala nahji wattaba'a sunnatahu ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Ibadallah, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Qala subhana thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jisiya. Waja wa Allah, ninaanza kumuhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shukurani illa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninalitaja jina lake mfalme wa wafalme Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye Allah tunamtegemea, ni yeye Allah tunamtaka msaada. Na utangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa min alma'i bashara, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe vyake kupitia maji. Faja'alahu nasaban wa sihra, Allah akajalia katika viumbe hivyo nasaba. Huyu ni ba mdogo, huyu ni mama mdogo, huyu ni shangazi, huyu ni nani, nasaba wa sihra. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia viumbe hivyo kuwa na ujamaa wa karibu, huyu ni mke, huyu ni mume. Wa kana rabbuka qadira, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wako ni muweza wa waweza, anaweza, Rabbul Izza wal Jalali. Na utangazia ulimwengu kuwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah, ni mtume wa Allah. Rehma na amani na baraka zimuendee alipolazwa Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Allah, wakashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama hadi siku ambayo la yukhzillahu nabiyya walladhina amanu ma'a. Siku hiyo Allah ameahidi kuwa hatomzalilisha mtume wake na wale wote ambao watakayemwamini Allah wakashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadi. Allah amewaahidi kuwa hatowazalilisha siku hiyo ya Kiyama. Tunamuomba Allah nafasi aliyoisimama mbora wa viumbe asituondoe hapa ila ametusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, ni tangazo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anakutangazia wewe baba, wewe ambaye tayari una ndoa, wewe kijana ambaye bado haujaoa. Liko tangazo ambalo mfalme wa wafalme analitangaza, anasema baada isti'adha wal basmala waashiruhunna bil ma'rufi, ishi na hao wanawake kwa wema. Hili tangazo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu.
Vilio ni vingi ndani ya ndoa, wanawake wanalia, wanawake wanajuta, lakini nani atawatetea? Nani atawapambania hawa wanawake wanaonyanyaswa na majangili, wananyanyaswa na mashaitani waliovaa vazi la kiwanaume? Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema waashiruhunna bilmarufi, ishi na hao wanawake kwa wema. Ndugu zangu Waislamu, tuondoke mimi na wewe twende Madina, ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Taalau ila baiti rasulillah, njoo mimi na wewe twende kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammadi, tutizame Mtume aliishi vipi na wake zake. Huyo ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ramani nzuri, akasema laqad kana fi rasulillah uswatun hasana. Huyo mtume huyo ni exemplaire, huyo mtume huyo ndiye kioo cha kujitizama. Kama una mke, kama una wake, lazima utizame kaifa yaishu rasulillah, aliishi vipi Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ma azwajihi, pamoja na wake zake aliishi vipi Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Wanawake wanajuta mpaka inafikia mwanamke anasema najuta kuolewa na wewe shetani. Naam, wako wanaume ni mashetani, wananyanyasa wake zao. Sikiliza Bwana Mtume Muhammadi anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu enyi wanaume ni yule mbora kwa wake zake, ni yule mbora ndani ya nyumba yake. Mke anakuona anasema ndiyo mume anaingia, mume wangu anaingia. Mke anajivunia kuona ameolewa na wewe. Bado watoto wakikusikia unaingia, watoto wanasema baba anaingia, kidume kinaingia, huyu ndiye baba. Watoto wanajivunia kuona wako na baba kama wewe. Sio leo mwanaume anaingia, mwanamke anapiga kelele, shetani anakuja, asase anaingia, debande anaingia, majina yote ya ajabu ajabu, mpaka watoto hawana hamu, wanatamani uwe unakuja saa 6 za usiku, hawakuoni. Wengine watoto wanatamani baba yao waje mapema, wacheke naye, watanie naye, warukiane. Baba amekuwa kama beste wao. Anafikia mpaka kijana anamwambia baba yangu ni bro tu, ni kama braza wangu, kwa sababu mnavyoishi naye, mnavyotania naye, mnavyocheka naye, anatamani baba huwa unashinda nyumbani. Mpaka mtoto anakuuliza baba utashinda lini nyumbani? Anajua huyu ni baba, ni baba kama baba, ni baba kwa jina la baba, ni baba kwa maana ya baba. Wakati mwingine mke wako anauliza, mume wangu utashinda nyumbani siku gani? Anajua wewe ni mume, bimaana mume ni mume kama mume. Anajua thamani yako, anajua fadhila zako, anajua kheri zako. Ndugu yangu, twende ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammadi. Aliishi vipi mtume na wake zake? Kisha na wewe unaishi vipi na wake zako wewe? Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja katika malengo ya ndoa. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha thamani ya wewe mwanaume, anakuonesha wewe cheo chako, anakuonesha wewe ubora wako. Allah amekuletea mwanamke, malengo ya kukuumbia huyo mwanamke, litaskunu ilaiha, ni wewe upate utulivu kwa huyo mke wako, na mke apate utulivu kwako wewe, mpatiane utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina ya wanandoa huruma na mapenzi, huruma na mapenzi. Baba Kaka yangu, ndugu yangu, mzee wangu ambaye uko ndani ya ndoa, na wewe ambaye bado haujabahatikiwa kuingia ndani ya ndoa, hizi ni misingi miwili muhimu ya ndoa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia baina ya wanandoa huruma na mapenzi. Ni mapenzi ambayo hauwezi ukayamgawia mtu yoyote. Ni mapenzi ambayo dada yako hautompa, mama yako mzazi hutompa, kaka yako hutompa, hata rafiki zako hauwezi ukawagawia. Mapenzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia, ambayo ni ya wewe na mke wako, wa rahma na huruma. Ndugu yangu, haya ndiyo mawili yakiondoka ndani ya ndoa, hiyo sio ndoa hiyo, huyo ni ushetani. Haya mawili yakiondoka ndani ya ndoa, ndugu yangu, utasara wewe, utachoka wewe, utahangaika wewe. Na kaka yangu, sio hilo tu, mbele ya Mungu kuna hukumu. Mama zetu wanalia, dada zetu wanalia. Ni kibinti kidogo kaka, umekichukua kina miaka 22, kingaliki kidogo kweli kweli, kimewiva kweli kweli, macho mazuri, ngozi yake laini. Kitizame hicho ambacho kaka yangu ulikwenda ukakunja goti kwa baba yake ya binti, baba akakwambia, baba akakuuliza, huku mashehe wanazisoma aya tatu zinaitwa aya, zinaitwa mithaqan ghalizwa. Imamu anasoma khutbatul haja, anazungumza anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ya pili inasomwa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inasomwa aya ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Kisha unaulizwa, baba mwenye binti, kunioea binti yangu, binti yangu, kwa mahari mliokubaliana, kwa mahari mliopatana. Kijana unatamka mwenyewe bila silaha kichwani, bila mpanga, ukatamka mwenyewe, ndiyo baba, ndiyo baba, nimekubali mimi kuishi na binti yako kwa amani, kwa usalama, kwa raha, kwa shida, inyeshe nitakuwa naye, jua liwake nitakuwa naye. Ndio ulioyakubali. Ndio maana Allah katika aya zote tatu kuna kalima takullaha, wewe muoaji muokope Mungu. Aya pili kaja takullaha, wewe kijana muokope Mungu. Aya ya tatu ikakuja takullaha tena, muokope Mungu kwa huyu binti wa watu ambaye unamchukua baada ya miaka miwili, unamtizama binti, mbona amechoka, mbona amezeeka, mbona tena unafikiri ni bibi kizee, mtoto wa miaka 21, lakini ni yeye na kitunga cha avoka, ni yeye na kitunga cha rengarenga, ni yeye binti juzi tu, ni yeye jua lake mvua yake, binti mdogo. Ndugu yangu, muokopeni Mungu. Njooni taalau ila baiti rasulillah, njooni ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Aliishi vipi mtume na wake zake? Jambo la kwanza, mtume aliishi na wake zake alibtisama fi wajhi zauja. Ndugu yangu, kuwa na uso wenye kupendeza, wenye kutabasamu, kuwa na uso. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kutabasamu, ukimtabasamia ndugu yako ni sadaka. Ndugu yangu anamaliza anasema wazaujatuka au la, au la, mke wako ni wa kwanza apate tabasamu lako kabla ya nyumbani, kabla ya barabarani. Leo tunasifiwa kwenye vijiwe vya kahawa, la jamaa fulani, Sheikh Juma, aha, akifika tu hapa ni mwongeaji vizuri, anatuchekeshaga, lakini uende kwake, uende kwake huyo shekhe, uende kwake huyo imamu, uende kwake huyo anayeswali swala tano, uende kwake anakunja uso, angali tu anatoa Salamu, uso wake unabadilika. La, ndugu yangu, lazima watoto waone tabasamu la baba, lazima mke aone tabasamu la mume wake. Sio kila mara unanuna, sio kila mara hata vitu ambavyo havifai kununiwa wewe unanuna. Hapana, haikuwa sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tabasamu ndugu yangu, cheka. Wakati mwingine unamchekesha mke wako, unamtekenya tekenya kidogo, anacheka, anajihisi faraja, anajihisi nina mwanaume huyu, anajihisi kuwa nina rafiki. Inafikia wakati mke anakuona kama rafiki tu, rafiki yake beste wangu, anakuita hilo na unafurahi hilo. Ni kweli uko beste, hajawahi kuona unakasirika. Ukikasirika anajua mzee ni kweli ana haki ya kukasirika, sio tabia yake. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufunza, aliishi na wake zake, anasema mwenyewe, innaka lan tunfiqa nafaqatan illa ajarta alaiha hatta luqmata tarfauha ila fammi imraatik. Ndugu zangu Waislamu, anasema kumhudumia mwanamke ni sadaka. Kumhudumia, narejea tena vijana ambao mnataka maisha ya kulelewa, mnataka maisha ya mterezo, kumhudumia mwanamke ni lazima, kumhudumia mwanamke ni aula, kumhudumia mwanamke ni wajibu, utamwemelea. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema mwenyewe, akatoa takriri mwenyewe, akawaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna, waqarna fi buyutikunna, wanawake bakieni ndani ya manyumba yenu. Shaitani akaleta, shaitani akaja Buterere, shaitani akaja Kinama, Buyenzi, akaja Burundi, akasema hapana, maisha ni kusaidiana, maisha ni kusaidiana. Ndiyo aya hii ambayo inatambaa kwa watu, aemee saa 6 na wewe uemee jioni, alipe nyumba huyu mwezi na wewe ulipe nyumba. Ndugu yangu, umejivua wanaume, kisha mashtaka yanakuwa mengi, aniheshimu, ananidharau. Atakuheshimu aje wewe wakati anaemea na wewe unaemea? Atakuheshimu aje wewe wakati yeye ni mwanaume na ni mwanamke na wewe ni mwanaume na uko mwanamke? Mmegawa majukumu, hilo jukumu ni lako mzee, kijana, utapambana ukipambania familia hata mpaka utakapoingia kaburini, uko unateseka, uko unaipambania familia. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innaka lan tunfiqa nafaka, kamwe hautotoa nafaka au utoe rasio illa Allah atakuandikia kuwa wewe atakuandikia thawabu hata tongi ambayo umeinyanyua unampatia mke wako kinywani. Nani anafanya haya? Mnayakumbuka haya mwanzo mwanzo, wiki ya kwanza ya ndoa ndio mmelishana huto. Leo ameshakuwa na watoto wawili. Aha, ni michoko hiyo ndugu yangu. Ndoa haizeeki, ni ibada hiyo. Inayozeeka ni ile ambayo watu wameoana kimaslahi, lakini umemuoa kwa ajili ya Allah na yeye akaolewa kwako kwa ajili ya Allah. Kamwe ndoa hii haitozeeka. Haya ambayo nayazungumza ni ushuhuda wa mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Aisha anasema mwenyewe, anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekutana na kijana Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kisha Mtume akasema hala bikran tulaibuha wa tulaibuk. Subhanallah, sikiliza haya maneno Mtume anamshaji kijana, ungelioa mwanamke bikra, ungelioa mwanamke bikra, ungecheza naye na yeye angecheza na wewe. Ona Mtume sallallahu alayhi wasallama maisha yake, anacheza na wake zake, Nao wanachangia nao, anakula nao. Rasulullah, bado wazungu hawajakuja kutuharibia, kila mtu na sahani yake. Aisha anasema hapana, nilikuwa nachangia na Mtume Muhammad, anapoweka tongi lake, anapokata tongi, na mimi naleta mkono wangu pale pale, nagusa pale pale. Ona haya mapenzi wako wapi? Lakini leo baba anajipakulia, mama anajipakulia, watoto wanajipakulia. Hivyo mnaiondoa mapenzi yale ambayo aliyakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, mnaziondoa baraka alizokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kuleni kwa pamoja, ni mafunzo ya Mtume Muhammad. Kuleni, mtoto yuko hapo, mnachangia papa, mnacheza, mko mnakula, mnachani, mtoto anasikia raha, mtoto anafurahi, mtoto anacheka, mtoto anaenda barabarani anajipiga ukifua, mweye hamna wa baba, mimi ndio niko na baba. Anatangaza kwenye stati, mtoto anaandika kwenye stati, mna wa baba zenu, lakini mimi huyu wangu ni too much. Ni mapenzi makubwa ndugu yangu, mtakosa haya kulaumu. Anakuja mzee ananiambia ustazi, analia mzee, anatoa machozi, anaambia ustazi. Nikamwambia nini tena mzee wangu, mbona unafanana sasa umefadhaika? Ananiambia la ajabu, kijana wangu amenunua gari, nilipotizama nyuma ya kuparabrize ya nyuma ameandika nani kama mama, nani kama mama. Ni mzee anasema nani kama mama, yuko analia. Kijana ameandika kwenye parabrize nani kama mama. Nilikaa nikatizama, hivi mzee haukukosea? Inawezekana umekosea. Mzee ananiambia mimi sijakosea, niliemea mimi, niliwasomesha mimi, walivaa mimi, kila kitu ni mimi. Nashangaa kuona mtoto anaandika nani kama mama. Nikamwambia mzee umekosea na yote ulifanya. Akaniambia bado mimi sijakosea she. Nikamwambia acha nikupe, fungua kitabu mzee na umri wako nikuoneshe wapi ulikosea. Na wanaume wengi tunakosea. Moja katika makosa tunayofanya, usitoi rasio chumbani wewe mzee. Usitoi rasio chumbani, toa rasio watoto wanaona. Toa rasio tena upige unadi, Mama Juma njoo uchukue uende uemee. Watoto watajua kumbe baba ndio anaemeaga. Hiyo ni sunna imebaki maisha yetu sisi. Hata unazeeka, hata umeoa, unabakiaga unajua mama ndio anaemeaga. Subhanallah. Hiyo ni moja hiyo. Wazee wameyaweza hawa wazee. Walienda sokoni, anakuja na mkoba wake wa chakula. Yeye ndio anaemea. Subutu uandike nani kama mama, kisha ulione kaburi la mzee litakapotetemeka. Utahangaika wewe kijana ambaye baba yako amepambana ili wewe ukue, ili wewe uzaliwe, ili wewe uishi. Baba amehangaika wewe, kisha unaona fadhila uandike nani kama mama. Ndugu yangu, mzee akasema hilo nakubali mtoto wangu, hilo nakubali mjukuu wangu, nimekosea. Nikamwambia jambo lingine la pili ambalo usikubali wewe kulifanya ni mtoto wako akifanya kosa asubuhi, mke anakuja kukwambia Baba Juma, si Firdausi alifanya majanga asubuhi. Usimpige mtoto wako, usimpige. Mwambie kwa nini haukumpiga? Wewe si mzazi? Haya ni makosa tuliyofanya, watoto wakaishi wanajua baba ndio mwazibu. Kisha ukishampiga fimbo mbili tatu, ule ule mama anakuja tena, ni muache sasa, tulishampiga, muache sasa, basi anakuja na yeye ndio akakuchonganisha, ameutengeneza huyu mchongo, kisha ukaanguka kwenye mtego. Usikubali kijana. Vijana wenzangu, usikubali hilo. Limetutoa, likatusaliti, likatuondolea mapenzi watoto ambao wangetupenda sisi, wakabaki na wamama zao ni wao. Kisha umeshampiga mama, analeta tena chakula, kula basi, usirudiage tena, ukirudia baba yako atakupigaga. Ona, tumeshakwisha. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha wa lakum wa lisail mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzan mustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah, hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Tunamalizia khutba yetu ya mwisho na hili jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alilifanya kwa wake zake. Mtume sallallahu Aisha anatuambia akitusimu kuja hizi nyumba za kupanga bwana, Hizi nyumba za kupanga bwana, hasa hizi za Buterere bwana, zina banana banana bwana, watu ni wengi bwana. Hilo na ndoa na kukoga vinakutania wapi? Hilo. Narudi tena, huyu ni Mtume Muhammad. Mke wake Aisha ndio anatusimulia, wa Ummu Salama wa Maimuna, hawa wote ni wake za Mtume Muhammad. Wote wanasimulia kuwa Mtume alikuwa kikoga na wake zake kwenye chombo kimoja. Kisha la ajabu, wana huko huko mdushe, huko huko mdushe, wanafanya utani. Mtume anamwambia mke wake, niachie maji. Akikoga na yeye mke anamwambia Mtume, niachie na wewe maji. Huko huko wanafanya utani. Ona nyumba ya bwana Mtume Muhammad. Ni lini mzee wangu uliyafanya hayo? Rudisha basi akili zako, unaambia ujikumbushe ni lini uliyafanya haya. Aliyafanya bwana Mtume Muhammad tulu umruhu, maisha yake yote mazima alikuwa hivyo, akikoga na ukoga na mke wake, akikoga na wake zake. Wewe ni lini ulikoga na mke wako wewe? Si ushamba huyo. Haya ni mafunzo ya bwana Mtume Muhammad. Hii ndiyo dini hii. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Ikiwa Mtume Muhammad alikoga na mke wake, alikoga na wake zake, itakuwa aje wewe? Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la nne. Tumalizie la mwisho ambalo wanaume wengi tumekosa, tumeondoka hilo. Mulaabatu zauja, kutania na mke, kutania na mke, kucheza na mke. Mtume wetu Muhammad yuko na mke wake Aisha, binti kidogo, Ummul Mu'minina, kidogo kidogo. Tukizungumza kwenye lugha yetu huko maneke. Mtume anamwambia Aisha, leo tunataka tufanye mashindano. Mtume Muhammad, nakimbia, tunakimbia, ukinishinda na kubeba kumgongo, nikikushinda unanibeba kumgongo. Huyu ni Mtume Muhammad. Ulishawahi wewe? Hawa hayanihusu. Narudi tena, ulishawahi wewe siku moja tu umchukue mke wako mwende fasi ambayo pamejistiri, pako vizuri, amevaa vizuri, training nzuri imemwachia sawa sawa, fasi nzuri, kisha mfanye. Tuache hilo basi, tuache hilo. Na haya aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadithi inasema alikuwa amemtoa mke wake out, amemtoa mke wake out. Leo wapi? Leo haram, si hivyo? Kumtoa mke out haram, kila kitu chote haram. Huyu ni Mtume Muhammad anamtoa mke wake Aisha out. Mbele mke wako kule ku jardin public kuna mapembea, apande umrusherushe kidogo. Ndio ndoa hiyo. Hayo ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Tuache huko basi. Kuna nafasi kule unakwenda, unatoka pale ku Saint-Michel, unakwenda unaenda Mvile, kuna nafasi, kuna ice cream. Nani mwanamke asiyependa ice cream? Mbebe pale, hakuna mziki, mkale ice cream, asikie kama ametoka out na mke na mume wake. Ajisikie basi. Basi huko mbebe kumichopo, kuna nafasi, kuna michopo ya halali. Haina miziki, hakuna haramu, hakuna pombe. Mbebe mke wako. Binaomba nini huyo? Binaomba nini? Haram, haram. Na wakeza watu na mashehe haram, lakini hao wanatoa michepuko huko huko haramu. Kwenye halali haram, kwenye michepuko mnawatoa huko, mnawabeba huko Van Beach huko kwaona watu huko, njoo wako wana enjoy kuku, mke wako huko hajui anakula nini. Wallahi thumma wallahi, namuapa Mungu, niko mimbarini, machozi ya hao wanawake wanalia yanayotoka kisa mimi na wewe. Wewe ukaona sawa, acha waendelee kulia, siku atachoka atanyamaza. Si ndio kauli zetu hizi? Wallahi namuapa Mungu, hautosalimika. Na wengi wamefeli, Ukitafuta unatafuta unafikiri wamekuroga, kumbe kuna mtu kiumbe yuko analia kwa ajili yako wewe. Unamtesa wewe, unamuumiza wewe. Alikuwa anahitaji aenjoy yale maisha na yeye afurahi kuona msoto aliyosota. Wako wanawake walisota na sisi tumeanza nao, tuko maisha ya hovyo, kulala kula shida, kulala shida, maisha yao akakuvumilia na jilibabi moya na kidira kimoja hicho, mwaka miaka miwili hakuna nguo hakuna nini. Leo Mungu anakupigisha hatua ya maisha, unaona huyo hafai tena, sio type yako, sio nivo yako, acha nikatafute nivo zangu. Utasalimika kweli wewe? Atalia huyo siku atatawaza, kaka yangu, siku atatawaza, akasali raka mbili, kisha akamwambia Allah, inni maghlubun fantasiru, inni maghlubun fantasiru. Allah, nimechoka. Allah, niko katika shida. Allah, naomba nusra yako. Umekwisha baba, umekwisha. Ndugu zangu Waislamu, tuwashukuru wake zetu. Mtume anasema yule asiyewashukuru watu hata Mungu hawezi akamshukuru. Amekupikia chakula, rasioni yako, lakini mwambie shukrani mke wangu, nashukuru umenipikia chakula kitamu. Mwambie nashukuru, wala sio kujizalilisha, wala hautokuwa mwanamke kwa sababu umemwambia umemshukuru. Ana wema, alikufanyia wema bwana, amekuzalia, leo unaitwa baba fulani, anakufulia, anafanya hivi. Siku moja toa tu kama shukurani, siku moja, siku moja tu ndugu yangu, 100,000 kwa kumfurahisha mke bado haujaomba. 100,000, hata 5, hata milioni. Mpe hela unazo, mpe. Tatizo liko wapi? Unampa nani mke wako? Mbona michepuko inapewa tu? Tena wakati mwingine unambembeleza, nikupe ngapi? Nikupe ngapi? Milioni itakutosha? Unamwambia subhanallah. Ndugu zangu, wazee wenzangu, vijana hamjaoa, haya ambayo tunayapata sisi, haya ambayo mnayasikia leo ni mambo manne katika mambo 13. Nilikuwa nimeandaa 13, lakini ile mazungumzo manne. Maisha ya mtume ndani ya ndoa yako mengi tu ambayo aliyafanya mtume ndani. Leo ni wadogo, hata mashehe. Wakutana shehe ana ndoa 7. Wa kwanza fukuza, wa pili fukuza, wa tatu fukuza. Je, hawa wanawake wote ni wabaya kweli? Hawa wote wabaya? Kuna vitu vingine ndugu yangu, hata Mungu alitupa uwezo wa kutoa talaka. Kuna vingine kuna wakati mwanamke anaamka hayuko, wana saikolojia wanasema hivyo. Anaweza akaamka hamkushwana, haukufanya nini, lakini akaamka amekunja sura na amekasirika. Na ukimuuliza nini tena, akwambia sitaki, sitaki, umbwa we, anakutukana. Wewe unarudisha nyumba, wapi nilimkosea? Hakuna, toka mbwa we. Sasa hapo ndipo Uislamu nataka ujue wewe ni nani hapo. Lazima wewe Mungu alikuinua daraja, si daraja tu hilo hilo, ni daraja ya kuona mbali. Tayari huyu zimeshagusana. Mwanamke ni kiumbe, anaweza kalala na ota akaamka anajua kama ni kweli ndiyo kiumbe huyo mwanamke. Anaweza kalala na ota umeoa mke wa pili na akaamka na kubana mashati, umeoa na alilota. Ala wasallu ala hadi albashir akrama ar-rasul wa khayra an-nazir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati min al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akraman akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa damil a'da'aka wa da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.